Yes, karibu tena katika taarifa zetu mbalimbali ambazo tunaendelea kukujuza na kukufahamisha yale yote ambayo yamejiri na yale ambayo yanatarajia kujiri. Kubwa zaidi, usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo na kubonyeza alama ya kengele kwenye channel yetu kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote ambazo tutakuwa tukikujuza na kukueleza yale yote ya kimichezo ambayo yameendelea kujiri. Niseme shukrani sana kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia, lakini pia kwa wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe, lakini maoni yako na mtazamo wako ni kitu bora zaidi na ni kitu ambacho tunakuwa tunakitazamia ili kuendelea kujuzana taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani. Kubwa zaidi ni mchezo wa kirafiki kati ya Simba pamoja na Cambiaso iliyochezwa katika uwanja wa Boko Veterani ulimalizika kwa sare ya 2-2, ikiwa Simba wameweza kupata 2 huku Cambiaso wakiwa pia wamepata 2. Simba ndio walikuwa wa kwanza kupata bao dakika 20 kupitia kwa Joseph Mbaga na kufanya mchezo huo kuwa wa kuvutia zaidi. Licha ya bao hilo, timu ya Cambiaso iliendelea kupambana na kucheza soka safi sawa na walivyokuwa wanacheza Simba Sport Club. Simba kwenye mchezo huo walikuwa wakisimamiwa na benchi lote la ufundi ambalo liliongozwa na kocha mkuu Pablo, ambaye alikuwa anatazamia kiwango cha Simba mara baada ya kuweza kuwasili Tanzania na kuweza kufundisha katika siku chache kabla ya mchezo huo wa kirafiki. Pablo aliwataka wachezaji wake wawe watulivu na kucheza mpira wa kuonana muda wote wakisaka bao la kuongoza katika mchezo huo. Licha ilikuwa ni mchezo wa kirafiki, lakini pia aliweza kutazamia hicho na kuwafundisha wachezaji kuwa watulivu katika sehemu moja ya kuwajuza kwamba wanapaswa wakiwa katika michuano mbalimbali wawe watulivu ili kuweza kupata matokeo mazuri zaidi. Pablo aliendelea kuwafanya wachezaji kujiona wa thamani na kuendelea kufanya kile ambacho anapaswa kukifanya kwa ajili ya kuleta matokeo zaidi. Beki wa Simba Gadiel Michael alikuwa anasimamiwa kwa makini na kocha Pablo Franco ahakikishe anapiga krosi za uhakika zinazoingia ndani ya boksi ambapo itaweza kuleta matokeo mazuri. Lakini dakika ya 41 Simba ilipata bao la pili kupitia mkwaju wa penalti uliopigwa na Hassan Dilunga baada ya mchezaji wa timu B kufanyiwa madhambi ndani ya boksi. Mpaka mpira unaenda mapumziko, Simba walikuwa wanaongoza kwa mabao mawili kwenye mchezo huo. Lakini dakika 60 Mhilu alikosa bao baada ya kupenyezewa pasi na Ibrahim Ajibu, naye aliwahi, lakini kipa wa Cambiaso aliucheza na kuokoa kama ambavyo aliweza kufanya katika mchezo huo. Dakika 64 Cambiaso alipata bao la kwanza kupitia kwa nahodha wao aliyefatua shuti kali na kwenda moja kwa moja wavuni, huku kipa wa Simba Jeremia Kisubi akiwa hajui la kufanya kwa ajili ya kuweza kupokea hicho ambacho alikuwa anaweza kutupiwa na kapteni katika timu ya Cambiaso. Bao hilo liliwahamasisha wachezaji wa Cambiaso na kushambulia mara kwa mara na kuongeza presha langoni kwa Simba. Dakika 68 Cambiaso walisawazisha bao la pili na kufanya mechi hiyo ikamalizika kwa sare ya bao 2-2. Hichi ndicho ambacho kiliweza kutokea katika mchezo wa jana wa kirafiki na Simba pamoja na Cambiaso, lakini kubwa zaidi ni Pablo alikuwa akiwatazamia wachezaji wake na kuweza kutazama mapungufu na ni wapi ambapo anaweza kushikilia ili kuweza kuleta kile ambacho amekifuata Tanzania kwa ajili ya kuweza kusababisha timu hiyo kufika katika nafasi ambayo ni bora zaidi, ambapo mara baada ya kupata bao la kwanza dakika ya 20, Franco ambaye alionekana kuendelea kuwahimiza wachezaji kuwa katika hali ya utulivu na waweze kuzitengeneza nafasi na waweze kuzitumia nafasi vizuri ili kuweza kupata matokeo mazuri na kuweza kuibuka kidedea katika mchezo ambao watakuwa wanaendelea kucheza, licha ya kuwahamasisha zaidi Ibrahim Ajibu pamoja na Gadiel Michael kuwa ni miongoni mwa watu ambao waliwatazamia kwa upana zaidi ili kuweza kuendeleza kile ambacho alitaka kukifanya mbele ya Simba na kuweza kuwapa wachezaji morali nzuri na hali ya utulivu wakiwa wanacheza mchezo wowote ule, haijalishi ni wa kirafiki au haijalishi ni mchezo wa kushindania kitu fulani. Lakini pia alionekana akitengeneza safu ambayo inahitaji ulinzi zaidi na kuimarisha wachezaji kuweza kutazamia kile ambacho wanacho na kutazamia ni wapi wapige na ni pasi ipi inaweza kusababisha goli na ni pasi ipi inaweza Kuwafanya wachezaji wa timu pinzani waendelee kuvutiwa au kuweza kutafuta mpira kwa hali na mali ili kuweza kusababisha hicho. Basi Pablo mara baada ya dakika 90 kukamilika za mchezo huo aliweza kuzungumza kwamba Simba amejifunza kitu kwa wachezaji na ataendelea kujifunza, na anachoangalia sasa hivi ni utulivu wa wachezaji pale ambapo wanalisakata kabumbu ili kuweza kupata matokeo mazuri. Pamekuwa na mapungufu ya wachezaji kutokuwa watulivu uwanjani, kuwa na papara zaidi kwa ajili ya kupata matokeo, licha wanachokifuata uwanjani ni matokeo, lakini pia anataka utulivu zaidi ili kuweza kuleta kile ambacho ni bora ndani ya timu. Lakini pia akiendelea kuzungumza kuhusiana na cross ambazo zilikuwa zikipigwa, anahitaji Gadiel Michael kuweza kubadilika kutengeneza cross ambayo inaweza ikaleta matokeo chanya ndani ya klabu, ambapo ikiwa inafanyika hivyo mara kwa mara inaweza kusaidia timu kufikia katika hali ambayo ni ya sawa bin sawia. Hii ni mara baada ya Pablo kuweza kuwasili Tanzania majira ya saa 4 kwa siku ile ambayo aliwasili na kuweza kutazamia wachezaji, ambapo kipo wanapaswa kukifanya ili kuweza kuleta matokeo mazuri na kuweza kuwafundisha na kuwapa kile ambacho kinaweza kuleta kitu ambacho ni bora zaidi. Lakini kocha huyu wa Simba Pablo Franco amezungumza na kusema kwamba kufanya kazi Afrika la hajawahi kufanya, lakini ameweza kufanya na Simba inakuja kwenye ubora wake ambao unastahili. Amesisitiza kwamba katika mkataba wake wa miaka 2 ndani ya klabu hiyo kubwa Afrika anategemea kufanya makubwa, na ametumia muda wake kujifunza mambo mengi ya Simba na anajua wapi aendelee kuweza kuwafanya wachezaji waweze kufanya vizuri zaidi. Ambapo anaweza kusema kwamba tukichukua ubingwa wa ligi, maana yake tutapata nafasi ya kucheza ligi ya mabingwa Afrika msimu ujao, kwani hapo viongozi wamenieleza malengo yao ya muda mrefu katika mashindano haya. Wanatamani siku moja kuona wanafika mbali na kuchukua ubingwa kabisa. Tupo katika kombe la shirikisho Afrika, ninatengeneza umakini mkubwa kwa wachezaji wangu kuhakikisha tunakwenda kupambana katika mechi hiyo ya mtoano ili kuweza kufuzu na kuweza kuleta kile ambacho kinastahili ndani ya Simba. Kwa hiyo mara baada ya kucheza mchezo huo wa kirafiki, tunatamani mchezo ambao utaendelea kucheza tuweze kufanya vizuri zaidi na kuweza kuwaweka Simba katika hali ya usawa bin sawia kutokana na kile ambacho amekwisha kukitazamia ndani ya Simba na malengo yao ya muda mrefu kuhusiana na kusaidia Simba kuweza kushiriki maklabu ya mabingwa barani Afrika, licha ya kuweza kuishia hapo ambapo alishia, lakini presha yao kubwa kwa sasa ni kufanya vizuri zaidi katika ligi, lakini pia kuweza kuleta kile ambacho kinastahili ili kufanya klabu hiyo kukua zaidi. Kwa hiyo kwa sasa anachokitazamia kwa wachezaji ni hali ya utulivu na kupunguza pressure, lakini pia kutengeneza nafasi ambazo zinaweza kuleta matokeo chanya ndani ya Simba na kuleta matokeo ambayo yanaweza kusababisha Simba kufika hatua fulani na kuweza kutengeneza kile ambacho ni bora zaidi. Lakini kwa sasa ameweza kuzungumza kwamba jicho lake ni kwa Gadiel Michael, Ibrahim Ajibu na Chris Mugalu kutokana na kile ambacho ameweza kuona mapungufu yao katika soka, lakini mwingine ni Pascal Wawa katika sehemu ya ulinzi ambapo anapaswa kutendewa haki na kuweza kutazamiwa kwa makini, maana yeye na kipa ni sehemu mojawapo ambao wanapaswa kuwa makini zaidi, lakini pia kuweza kutengeneza kile ambacho ni bora zaidi. Hicho ndicho ambacho kilijiri kwa siku ya jana ambapo Simba iliweza kutoka na ushindi wa bao 2 na waliweza kutoka sare, ambapo Cambiaso alikuwa na ushindi wa bao 2 pia na Simba ikiwa wametoka kwa ushindi wa bao 2, ikiwa magoli yote dakika 64 Cambiaso aliweza kupata bao, lakini pia na dakika ya 68, na Simba wao dakika 20 waliweza kutupia bao na dakika ya 60 ambao Mhilu aliweza kusababisha bao ambalo likashindwa kupatikana katika klabu hiyo. Lakini endelea kututazama kwa ajili ya kuzipokea taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani.